Mtazamaji wa PK Online TV, hebu subscribe hapo chini kama bado hujasubscribe. Mchezo ambao umesubiriwa kwa hamu sana na mashabiki wa mchezo wa mpira wa miguu hapa nchini Tanzania kati ya Simba na Yanga tarehe 11 ya mwezi Disemba 2021, bado kuna sitofahamu mpaka dakika hii. Inawezekana mchezo huo ukaahirishwa ama Simba wasiingie uwanjani kabisa kwa madai ambayo wameyatoa ya kutaka mabango ya mdhamini mpya wa ligi kuu GSM yaondolewe uwanjani. Mabango yameshawekwa uwanjani, stika na vitu kama hivyo. Sasa wao bado hawaelewelewi juu ya mikataba kati ya GSM na udhamini wa ligi kuu. Sasa hawataki kuona mabango ya mdhamini huyo yaondolewe. Sasa inawezekana mchezo wa kesho, mchezo wa Simba na Yanga tarehe 11 ukaahirishwa ama Simba tusiwaone uwanjani kabisa. Sasa nini kitatokea? Mpaka dakika hii maandalizi yanaendelea na ni kama mapokeo yanataka kupokelewa ya kutoa zile stika, mara sitofahamu ni nyingi sana zinaendelea mtazamaji. So tuombe Mungu mchezo huu uwepo, na Simba wakae meza moja na TFF waondoe tofauti hizi ambazo ziko mbele, ili wana michezo wote nchini na nje wanaosubiria mchezo huu kwa awamu kubwa sana basi wasiukose. Msikilize Babla CEO kutoka Simba anafunguka hapa.
Najua kulikuwa na kelele hapa na pale kinachoendelea.
PK Shalom, smart nickname. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu.
Kikubwa tuwaambie kwamba sisi tulikuwa nashughulikia. Kwanza tushukuru wizara husika kwa kutusikiliza, kutupokea maoni yetu mbalimbali, sio kama CEO na management, but pamoja na wadau mbalimbali kwenye mpira na washabiki wa Simba kwa ujumla. Kesho tuna good news, hatutaona bango lolote ya mdhamini mpya wa bodi ya ligi. Kama Simba tunasimama kwenye ethics na principles zetu. Hatuwezi kukubali kitu ambacho haiko fair. Tunaomba taasisi husika iendelee kufanya uchunguzi wa kina, na bado tunasubiri jibu kutoka bodi ya ligi kuhusu kikao husika kujadili swala hilo. Ndio maana leo uliona kwenye press conference ya mwalimu Simba ni kweli tuligoma kuhudhuria ile press conference. Ethics na principles ni kitu hauwezi kucompromise hata 1%. Na kama Msimba, msimamo wetu ni kwamba NO, non-compliance kwenye ile contract. Pale ambapo tutapata kikao, tutaongea na wadau husika ili tupate way forward. Tunaheshimu vyombo husika, tunaheshimu wadau wote kwenye mpira, but kwa kifupi bado tunasimama pale pale. Kuna baadhi ya vitu haviko fair, but tunasubiri kikao husika kujadili mambo hayo. Ndio maana leo hatukufurahishwa hata kidogo tulivyoona bango la yule mdhamini mpya. Haijatufurahisha kwa ujumla, sio kama team ya management pamoja na washabiki wengi kwa ujumla na wadau wa mpira. Tunahitaji fair play na fairness kwenye mpira. Na ukiangalia, ukianza kucompromise hata kidogo, unaharibu tasnia ya mpira kwa ujumla. Tunashukuru wizara husika kwa sababu wamesimama na sisi bega kwa bega kuhakikisha kesho tunacheza kwa amani. Simba ni timu ya nidhamu, Simba ni timu ambayo inahitaji fairness, na Simba ni timu ambayo tunashirikiana na wadau wote, kama ni wizara, kama ni TFF, kama ni bodi ya ligi, na tusingependa kuleta tafaruku yoyote au mgogoro yoyote kwa sababu sio tabia yetu. Simba tunajulikana kama waungwana, ni watu ambao wametulia, wana study kinachoendelea, but kikubwa tunalinda heshima yetu na tunalinda heshima ya tasnia ya mpira kwa ujumla, na tutasimamia kwenye ukweli.